Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama, lakini pia niwapongeze Azam kwa kuibuka washindi. Sisi kama Namungo tulijipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi ya leo. Ukiangalia matokeo ya Azam yalikuwa si rafiki katika mechi zake mbili. Kwa hiyo tuliingia na hali ya kujiamini kuhakikisha kwamba leo tunapata pointi tatu. Lakini sisi tunapanga na Mungu pia anapanga. Kwa hiyo tunamshukuru pia Mungu kwa matokeo haya. Lakini kwa yote yaliyotokea katika mechi ya leo, naona benchi la ufundi umeona pale tulipokosea mpaka tukapelekea kupoteza mchezo wa leo. Naamini kuelekea katika mchezo ambao uko mbele yetu tarehe 23 na KMC, naamini watarekebisha yale ambayo imetokea ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo huu.
Tunaona mfumo wenu wa leo ulikuwa ni wa kupigana sana, mlikuwa mnapambana kiasi kwamba kila wakati mtu anaumia, ipite dakika 3, dakika 2, vipi? Ndio ndicho tumwa na mwalimu mfanye kwa Azam au ni nini?
Hapana, mpira wa mguu ni mchezo wa kugusana. Kwa hiyo si kwamba tumeagizwa kwamba tupamiane sana, lakini hapana. Kwa hiyo nasema tu kwamba ni mchezo tu, kutokana na situation ya mechi ndio maana imekuwa hivyo.
Mlikuwa mnapata nafasi nyingi sana, lakini katika umaliziaji wenu haukuwa mzuri. Shida ilikuwa ni nini uwanjani?
Nadhani hiyo mwalimu kaona na benchi la ufundi kwa ujumla, labda niseme tu ni umakini ambao tulipungua kidogo kwa safu ya mbele. Kwa hiyo hali ambayo imetokea, naamini mwalimu kaona tutaenda kufanyia kazi kuelekea mchezo wetu na KMC.
Shukrani.